Wa fadhili, uliyejaa huruma, uliyejaa upendo, enzi yako na mamlaka yako haina mwisho. Unatawala mataifa kwa mkono wako ulionyooshwa juu sana, ulio mtakatifu. Unafanya mambo makubwa zaidi kuliko tuwazavyo, kuliko tuombavyo. Unafanya mambo ambayo sisi hatuwezi, mwanadamu yeyote hawezi, lakini tunayaweza mambo yote katika wewe unayetutia nguvu. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa wewe uliyetupenda. Leo tuko mahali hapa tumekusanyika tukiwa na roho mmoja wa Kristo ndani yetu kwa ajili ya kukuadhimisha wewe na kukutukuza wewe. Ustahilie sifa, heshima, adhama na utukufu, kwa kuwa wewe ni mfalme unayetawala ulimwengu wote, unayetawala viumbe vyote, unayetawala sayari, nyota, mwezi na jua. Wewe unayeratibisha kila sayari, wewe unayeweza kucontrol bahari zivuke mipaka yake, wewe uliyeumba nyangumi na samaki wakubwa katika bahari na maziwa, wewe uliyeumba milima mikubwa na ukaiacha isitikisike wala kuangukia wanadamu, wewe uliyeifanya dunia katika muhimili wake, haijawahi kudondoka na wala haijawahi kuteketea. Ni kwa kadiri ya maarifa yako, maana akili zako hazichunguziki. Uweza, utukufu na nguvu viko mikononi mwako. Kumtajirisha na kumheshimisha yule mtakaye. Mkononi mwako kuna uweza na utajiri na kuheshimisha. Na mwaka huu umesema utatutukuza juu ya nchi, hatutakuwa wanyonge wala hatutakuwa wachache, bali utatuzidisha, nasi tutakuwa na maongezeko katika kila kazi ya mikono yetu tutakayoifanya. Utabariki kazi za mikono yetu, utabariki uzao wetu na tumbo letu la uzazi. Utabariki maongeo ya ng'ombe na mifugo. Utabariki mashamba tuweze kuwa na mavuno mengi. Kama ulivyotukubalia ukatupa mvua, tutavuna wakati wote na tutakutukuza kwa ajili ya shibe. Asante Mungu kwa sababu ya fedha ulizotupatia kwa ajili ya mambo na mahitaji mbalimbali katika siku zilizopita, na ukatupa nguvu za kutafuta na ukatupa nguvu za kutafuta utajiri. Naomba ubariki kila mmoja aliyehudhuria ibada hii na wale watakaosikiliza kupitia Divine Radio. Baba, waweze kuinuliwa, wawe wenye haki na uone utukufu wako ukiwaatamia katika nyumba zao, mahali popote watakapokuwa. Mwezi huu Bwana umesema utawaadhibu wote watakaotuonea, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Amen. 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 Tukae kwa utukufu wa Bwana Yesu. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi mpya. Nadhani na wewe ni mpya au wewe ni kumkuu. Yesu anasema divai mpya haitiwi katika viriba vikukuu, maana vinaweza vikapasuka, bali inatiwa katika viriba vipya. Wewe ni kiriba kipya, sema mimi kiriba kipya. Wangapi ni viriba vipya? Ila kuna vikukuu nimeviona havinyoshaki mikono, vitapasuka. Usikubali kupasuka. Amen. Leo tunaanza utakuwa mbali na kuonewa. Sema nitakuwa mbali na kuonewa. Kwa Mungu anasema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Tukiwa mbali na kuonewa na nini? Vitu gani ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba tunaonewa? Vitu gani? Ni jambo gani linaloweza kusababisha uonewe? Magonjwa. Kuna watu hapa ni wagonjwa na matatizo haya hayajaisha, wanayo toka mwaka jana na wameingia na mwaka huu wanayo. Unajua kitu chochote ambacho kinang'ang'ania afya yako ni maonevu. Huo ugonjwa wa aina yoyote, liwe tumbo limefunga, ni maonevu. Ziwe siku zako hazijakubali, ni maonevu. Huo unapitiliza siku zako, ni maonevu. Huo unasahau sahau mambo yote, ni maonevu. Huo unapoteza pesa, ni maonevu. Huo unakataliwa, ni maonevu. Unafanya biashara haikulipi, ni maonevu. Hakuna mtu anayekutaka, kuonewa. Unakula ushibi. Kuna wengine anakula chakula ashibi, si kwamba atosheki, lakini kuna wadudu wako tumboni wanakula zaidi ya yeye anachokula. Ni maonevu. Mwezi huu Bwana atawaadhibu watu watakaotuonea. Kuna matatizo ambayo hayakuishi. Umekuja kwenye maombi, semina zote unahudhuria, lakini hujaona upenyo. Mwezi huu utauona upenyo wako. Mwezi huu utauona upenyo wako. Watoto wako hawafanyi vizuri shuleni, maana yake wanaonewa. Watoto wanakojoa vitandani, ni maonevu. Hujanunua godoro, watoto walichafue au liozwe au liozeshwe na mikojo, ni maonevu. Kuna wengine kabisa hata kupata fedha kwa ajili ya mahitaji yao ya kujikimu kila siku ni maonevu, kwa sababu Biblia inasema yeye ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri, na utajiri unatoka kwa Mungu, na mkono wake unainua, unatukuza, unaheshimisha, unatajirisha, anakupa nguvu za kupata unachokitaka. Ukikosa kile unachokitaka, maana yake unaonewa, ni maonevu. Na mwezi huu Mungu hataruhusu uonewe. Mwezi huu Mungu hataruhusu uonewe. Mwezi huu na mwaka huu Mungu hataruhusu tuonewe. Utatafuta kibarua utapata, utapata pesa hata kidogo za kujikimu, utafanikiwa katika mambo yako, lakini lazima uthibitike katika haki. Nimeanza kufundisha juu ya wenye haki. Ni mambo gani ambayo yanawapasa wenye haki wayaishi ili waje wauone utukufu wa Mungu? Na mwaka huu utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Ni kwa nini Mungu anasema hivyo? Kwa sababu anajua wako watu watakaokuonea, viko vitu ambavyo vitakunyanyasa, yako maisha magumu yatakayokutesa. Leo hutateswa wala hutateseka kwa ajili ya maonevu, kwa sababu inampendeza Mungu uishi katika utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu ukikuatamia, maana yake baraka za Mungu zitakuwa juu ya kichwa chako. Haleluya! Ukisoma kitabu cha Isaya sura 54 anasema utathibitika katika haki. Rudia, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Rudia tena, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Unatafuta kazi, umeingoja kazi, umetuma application yako, haujajibiwa. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Rudia tena, rudia tena, sema nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa.
Anazungumza maneno ya Mungu, anawafanya watu wajue Mungu na wewe wenye haki. Biblia inasema wawaongozao wenye haki katika haki watang'aa, na ni mizuri miguu yao watu wapelekao habari njema kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na miguu yao pia inakuwa mizuri. Na wewe miguu yako mwaka huu iwe mizuri. Nyumba yoyote utakayoiombea waseme tumepona, wakikuona waseme tumepona, wakikuona waseme tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wake. Uwepo wako utakuwa faida kwa ajili ya watu, uwepo wako utakuwa baraka kwa ajili ya watu. Usifike watu wakaanza kukunja uso, wanasema na lenyewe limekuja hili, twafa. Kuna wageni wengine wakiingia nyumbani, naanza kutafuta mahala pa kuficha kila kitu. Sasa miguu yako iwe mizuri, mwambie jirani yako miguu yako iwe. Na ukifika kwenye nyumba ya mtu wapumue, waseme Mungu ashukuriwe kwa sababu ya ujio wa Mwemezi ameingia nyumbani. Mungu ashukuriwe kwa ajili yako wewe ambaye unaitwa mwenye haki, unaenda katika unyofu, na watoto wako wabarikiwe. Baada ya hapo, maonevu yapo duniani, maonevu yapo, yapo hayapo. Unaweza ukatoka hapa kanisani umeimba vizuri, unafika kwa mwenye nyumba anakusubiri, anaanza kukuporomoshea, anaanza kukutukana na Mungu wako uliyekuja kumwabudu. Huko ni kuonewa. Mimi ukinitukana na kufunga kinywa chako saa hiyo hiyo, kwa sababu ya kanyumba kako, unitukane kwa sababu ya kanyumba. Kwani kuna mtu atakufa akabeba nyumba? Hata tu hela utaenda nazo, uwe nazo usiwe nazo, uwe navyo vyovyote vile, havimfanyi Mungu wangu kupungua kwenye maisha yangu. Usibabaike kwa ajili ya vitu, usibabaike kwa ajili ya mali. Hivi ni vitu vya kupita tu, lakini Mungu kwanza anayekufanya kuwa mwenye haki ndiye atukuzwe kwenye maisha yako. Unaweza ukapungukiwa na vitu vya duniani, lakini Mungu hapungui kwenye maisha yako. Huo ndio utakatifu na ndiyo haki ya Mungu hiyo. Hivi vingine vinafuata Mungu uliye naye. Hivi vitu vyote vinafuata ufalme wa Mungu ulionao. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 14. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Unaona? Kumbe Mungu anatushangiliza anapokuwa kwenye kiti.
Yesu, ili adhihirishe nini? Harufu, sema harufu ya kumjua nani? Yeye. Mstari wa 15, kwa maana sisi ni manukato. Sema sisi ni manukato. Unajua manukato? Kuna harufu ya kumjua yeye, kuna manukato. Mwambie jirani yako, wewe ni harufu nzuri ya kumjua Mungu. Wewe ni manukato. Manukato ni perfume, yanatoa ile kijasho kikwapa, ukipaka unanukia, si ndio? Watu wataisikia harufu ya Mungu kwenye maisha yetu. Watu watayasikia manukato ya Mungu kwenye maisha yetu. Tutanukia manukato, harufu nzuri ya kumjua yeye, kwa sababu hatutaonewa. Ukionewa unanuka. Ngoja nitakwambia, ngoja nimalize kwanza ujumbe hapa, nikwambie. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaokolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Haleluya! Kumbe kuna harufu ya mauti. Mtu akikaribia kufa, nikwambie, ukianza kuona dalili hizi kwenye maisha yako, kupooza sehemu ya viungo, ni harufu ya nini? Ya mauti. Ukianza kutoa harufu kinywani, mwili, ni harufu ya nini? Ya nini? Ya mauti. Fanya sikia kinachotoka leo, ile harufu mbaya itaondoka kwa sababu hutaonewa. John ni shahidi hapa, anahudumia wagonjwa wengi hapo hospitali. Uliza wanaokufa kwa sababu ya kufungwa tumbo. Uende choo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tena bora hata Mungu akuponye. Ukienda pale hospitali, Hatutaonewa. Nina hasira mimi, mtu yeyote atakayenionea Baba atamwadhibu. Na uwe makini, yeyote atakayenionea Baba atamwadhibu. Kabla hujafunga tumbo, mwambie Baba atamwadhibu yule aliyefunga tumbo lako, atamwadhibu yule aliyefunga siku zako wewe, atamwadhibu yule aliyeharibu njia ya kuingizia mimba. Mimba ziingie, zizaliwe, zikulie humo humo. Biblia inasema hakutakuwepo aliyetasa na mwenye kuharibu mimba. Hicho hicho kinachokula watoto wako tumboni, Baba atakishughulikia. Hicho hicho kinachosababisha utasa, Baba yangu wa mbinguni atakishughulikia. Hicho hicho kinachoharibu mtaji wako, Baba yangu wa mbinguni atakishughulikia. Usikubali mtu akuonee. Wenye haki waendapo katika unyofu, na watoto wao wanabarikiwa. Haleluya. Tunataka mwaka huu watu waisikie harufu ya kumjua yeye, watu wayaone manukato, watu wasikie manukato baada ya kusikia harufu ya kifo. Unalala tu hospitali wewe kila siku, kuonewa. Pesa zile zingeweza kusomesha watoto, lakini zinaenda kwenye matatizo. Pesa yako isiliwe na matatizo. Ule mstari mwingine, katika hawa pili, harufu ya nini? Ya mauti. Usinuke mauti mwaka huu, wala mwaka ujao, wala mwaka ujao, mwaka ule ujao, wala ule ujao, usinuke harufu ya mauti. Mauti haitatukaribia, haitatusogelea, kwa sababu tutakuwa mbali na kuonewa. Hivi nyumbani kila siku kukiwa na msiba, mnachekaga, mnalia, mnalia, eh? Narudia, mnaliaga, mnachekelea. Nyumbani makochi yanahamishwa, ni kweli sio kweli? Yanawekwa makochi na meza na TV, vinaondolewa, vinafichwa wapi? Kwa nini? Kuna nini? Kuna kuonewa, sio msiba, ni maonevu. Mmenyang'anywa nguvu kazi kwenye familia. Mlikuwa na mtoto mzuri na mategemeo kwamba Najua mimi